Mheshimiwa Miraj akigawanya face mask.
Sasa naomba nakuletea. Watu wanajitengezea kwa wenyewe. Lakini sasa nakupa. Waswahili maasili. Lakini hakika hivi ndio nashangaa. Lakini jamani, kukaa 1 meter 1 meter. Ha? Ukianza kula mugoka mwelewi ndugu zangu. Ha? Songeni kando kando kidogo, starehe lakini na afya kuiangalia. Ha? Kaeni kando kando, manake haya maradhi yakizidi tutasumbua. Na tukisumbua kuna njaa. Twakumbushana tu. Karibu karibu. Watapata wote. Ah. Mtapata nawaletea. Inshallah. Tuambiwa fadhakir, tukumbushane. Nadhani mnaona yale nilokuwa nikizungumza ya kwamba mungo kando utatuletea tabu. Leo nimewapatia evidence ya kwamba watu wanakaa kimaskani, yani maisha kama kawa. Lakini tukaeni tukijua tatizo litakapokuwa laja litatupata sisi sote kama jamii. Kwa hivyo nawaomba kila tunapokaa tukumbushane kuhusu kukaa 1 meter apart, manake hili janga liko na sisi kwa muda mrefu. Na ukiwa umepata kidogo, mkumbuke na mwenzako, sio ukae na face mask uzifiche kama ambaye ni wali utauchemsha ule. Aa. Ukipata face mask za zaidi na wajua kuna mtama, kuna kibaraza cha wasiojiweza. Hawa niliowaonesha sasa ni watu wa kazi za sulubu, wanakaa pale wakingoja kazi. Kama kuna mtu ataka kuhama, kama kuna choo kimeziba ndani ya nyumba wanazibua mitaro. Kwa hivyo tukumbukaneni, sharing is caring, na hakuna aliyefilisika kwa kumsaidia mwenzake. Umoja ni nguvu. Tuweni nyuma ya viongozi wetu tuweze kulifaulisha hili swala, kwa sababu swala hili halihitaji pingu wala kusukumana wala kuvurugana. Ni nidhamu ya mtu binafsi kulifaulisha hili swala. Shukran, wabillahi taufik.